Alafu mtarudia baada yangu.
Ayo.
Sema bismi, semeni bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an
Ashhadu an.
Okay, ex pastor.
eh mm,
Mimi kitu cha muhimu nimegundua katika hii Biblia na Quran.
eh eh
Muhammad alikuwa Muislamu, Yesu akakuwa Muislamu pamoja hata na familia yake yote.
mm, eh eh
Na Yesu alikuwa anaenda msikitini, Muhammad pia alikuwa anaenda msikitini.
eh eh
Na sasa kwa maandiko ilikuwa nasema kama kawaida yake alikuwa anaenda kila siku, si ndio Yesu?
eh
So mimi leo jambo tu la muhimu juu nimegundua ukweli, na mimi pia nataka kufuata njia ya kina Yesu, ile Yesu akirudi pia mimi anipate msikitini, na akirudi pia Muhammad pia akirudi anipate msikitini.
eh. Waislamu takbir! Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu? Karibu sana katika Uislamu. Na leo muadhara tamu, yaani leo ni shahada baada ya shahada.
Asante, asante.
Alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hakuna hiki mtu amenilazimisha, umeona tu kweli.
Umeona tu ukweli. Yaani leo tumeamkia neema za shahada. Hiyo ni ya ngapi? Ya nne. Ya nne kwa leo. Waislamu takbir. Ndugu yangu unaitwaje?
Naitwa Eric.
Eric. Kuna mtu kakulazimisha kuwa Muislamu?
La hasha.
Asubuhi mpaka saa 10 na ngapi na mbili ama saa 1,
Ilikuwa inalingana jua iko wapi?
eh?
Inalingana jua iko wapi?
Oh, lakini kwa mujibu wenu vile mna
Ngoja, ngoja, mimi nataka kujibu uelewe, kwa sababu wewe najua kile unatutafuta, lakini hata vile unavyotaka.
eh, eh, eh,
Unasikia? Nikwambia inalingana jua ilikuwa wapi.
eh.
Kuna time Ai, sasa mnamsikia huyu.
Si mwezi tena ni jua.
Sasa si umeuliza ujibiwe.
Eh. Ah, sawa nijibu.
Ukianza kujibiwa tayari unapinga. Ndio maana nakujibu hivyo kienyeji kienyeji.
Ah, sawa nijibu. Nijibu.
Inalingana jua iko wapi?
Eh.
Kwa sababu kuna sikiza, sasa si umeuliza.
Oh, kwa hivyo na sasa eh. Eh.
Abednego, ukiongea utapata jawabu.
Ah, sawa sawa.
Wewe umeuliza saa 11 mpaka saa ngapi?
Ah, nakusikiza. Nakusikiza.
Mimi nikakwambia inalingana na jua. Kuna wakati alfajiri iko hata saa 10 na kuna wakati alfajiri iko saa 11. Sasa nikwambia saa 11 nitakudanganya. Inalingana na jua itatoka saa ngapi.
Oh, inalingana na jua inatoka saa ngapi? Hiyo ni kulingana na mtume wenu Muhammad. Kulingana na
Kulingana na neno alfajiri.
neno la
Alfajiri.
Oh, sawa bana. Ibrahimu, nimekuelewa. Endelea, endelea. Asante.
Ampe huyu mic. Wewe kama huko na swali ndio unajibiwa hivyo. Mpe huyu mic. Tulikuwa naye juzi. Unajua basi mimi sina time siku hizi ya kupoteza. Kisha gundua mtu anataka kutupotezea time, tunaenda naye vile anaenda. Au mnasemaje Waislamu? Hukuja na masuala ya elimu, tunaenda kielimu. Gari ya Abednego umetoka huko kwanza nasikia, alafu mwalimu wangu Said, siku nyingine usipate tabu. Kwa maswali yote ya Abednego aliona akuja akuulize ni kama Yesu alinawa mikono. Seriously? Kama alinawa au kunawa inabadilisha nini kwa imani ya mtu hapo? Habari ya ndugu yangu.
Nzuri sana.
Hebu nikumbushe jina lako.
Maina.
Maina.
Yes.
Leo umepata majibu yangu.
Wacha leo nalia ya Abednego amenifurahisha hapo sana. That was very good, my brother. Because watu wanaendelea kujua ukweli. Haya, mimi niko na swali moja.
Ehe.
Nimekuwa nikifanya kazi yangu ya kuendesha motorbike.
Eh.
Na wauliza Waislamu, nikitaka kujua the story of Muhammad, where do I get it?
Eh.
Hebu nielezee, nikitaka kujua kama ni ukitaka kujua the story of Jesus, you will read the Bible.
Eh.
There is the gospel ni about Jesus. Sasa nataka kujua, if I want to know the story of Muhammad bila kudanganywa na mtu yoyote, eti huyu asikuwa ananidanganya ama huyu asikuwa ananidanganya, ndio nijue ukweli uko wapi, nitaipata wapi?
Eh. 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 Eh.
That's the first question.
Kuna vitabu vya hadithi. Vitabu vya hadithi. Na pia unaweza kusoma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko mingi tu, hata utaka kesho nikuletee. Mpe maiki.
Haya, sasa
Eh.
ni vizuri umenijibu hivyo. Sasa nimekuwa, unajua siku hizi kila kitu imekuwa digital.
Eh.
If you want to find something you can find it on the internet.
Yeah.
Sasa nimekuwa nikisoma hadithi kwa internet na Nimekuwa sijui kama ni ukweli ama ni uongo, nataka unifafanulie.
Eh. Aha.
Inasema Prophet Muhammad alipata ufunuo. Na wakati alipata ule ufunuo alikuwa amekuja mahali kama hapa, he had conquered and he was living with those people. Na akapata ufunuo. Lakini huu ufunuo haukuwa unawafaa wale watu walikuwa pale, because kama angewaambia vile alikuwa ameambiwa na angel wangekasirika. Unanielewa? Hiyo
Hiyo kwanza kwa internet.
Wacha nimalize.
Ngoja kidogo.
Let me finish then let me finish.
Just a minute. Just a minute. Ngoja kidogo.
Yes.
Just a minute.
Yes.
Afadhali ndugu yangu umeuliza kwa uzuri, na kama unapotea unasaidiwa.
Sawa. Wacha kama nimepotea.
Source ya hiyo information, unasikia, source ya hiyo information haiko credible.
Yeah.
Kitu ya kwanza, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukuja kukonka Maka ni baada ya kutoka Madina akiwa ni mtume.
Yes. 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 Yes.
Na hii source ya information yako inasema kwamba alikonka before utume.
Yes. Yes.
Sina kwa hiyo ndio nakwambia wewe umesoma wrong information. Kweli au si kweli Waislamu?
Sijamaliza swali langu. Wacha nimalize alafu you will answer all of it.
Haya. Lakini sasa
Mali nimekosea.
problem ni kwamba swali yako unauliza from misconception.
Okay. Haya, kama ni misconception, so hizo all that information yenye nilisoma mahali inasema hivi, akawapa ujumbe ambao hakupewa na Mungu, like false prophecy, what God did not tell him.
That was a Christian website.
Haya, wacha nimalize.
Nakwambia your source is not credible. Kwamba Muhammad alikuja akadanganya kwanza watu ndio akaanza kuambia ukweli.
Haya,
Does not exist.
sawa, wacha nimalize alafu
Your source is a Christian website from the enemies of Islam.
sawa, wacha
Kama unataka right source of information, hapa ndio iko.
utanipea.
Sio hiyo, usitegemee hiyo kitu umesoma huko, I don't know where.
Haya. Then kwa Biblia inasema if you give false prophecy you will die by poisoning. Did Muhammad die of poisoning? Kama unaweza jibu pia hiyo.
Kwanza hata hii ya Biblia umesema pia uongo. There is nowhere katika Biblia imesema kwamba ukipeana unabii wa uongo utakufa kwa sumu. Wewe unapata wapi hizi story fake?
Nakutolea sahi sahi.
Serious?
Haya, lakini niulize, did Muhammad die of poisoning? Tuanzie hapo.
No.
He didn't die of poisoning.
Yes.
Alikufa aje?
Kifo cha kawaida.
Aje? Sababu kwa hizo hadithi inasema kuna wale walikula na yeye hiyo nyama. Inasema hivyo kwa hizo hadithi.
Hiyo story zako wewe penye umetoa, nimekuambia you cannot bring false information. Source yako haiko credible, alafu unataka hawa watu wote tuanze kuongea uongo zenu, mnadanganyana na mnadanganyana.
Haya. Hizi ziko. Hizo ni vitu ziko. Haya, mwalimu.
Hebu ngoja. Okay, let me sikiza, unasema ni vitu zenye ziko.
Mwalimu. Ex-pastor,
Hebu tutolee hiyo information ulitoa wapi?
on that note.
Hebu ngoja kidogo.
Wacha nimalize swali. Wacha nimalize swali.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Alafu
Ngoja kidogo tu. Ngoja kidogo. Unajua kuna mambo matatu sisi Waislamu hatucheleweshi: kusilimu, ndoa na mazishi. Kweli au si kweli Waislamu? Wewe endelea kugoogle huko ukidanganywa ati sijui Muhammad alikula nyama na watu wengine wakakula sumu wakafanyaje. You continue googling. But when you need the truth, kuja uulize. Usikuje hapa na preempted nini question. Na source yako hata hujui umetoa wapi. Kama uko na mahali popote hiyo information ulitoa ambayo ni credible, tuambie umetoa kwa kitabu fulani au umetoa mahali fulani. We can't be discussing hot air here. Mambo ambayo hakuna. Hebu wapatie, na nimepata habari hapa. Hebu wapatie wazee wangu mic.
Abdurrahman.
Mic iko wapi?
Maiki niko nayo.
Oh, uko nayo?
Eh,
Amani ya Mungu iwe nawe.
amani ya Mungu iwe nami.
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu.
Ndio,
Haya, endelea shaka wangu, endelea.
Naam. Nimesikia kwamba umekuja na jamii yako unataka kusilimu.
ndio.
Kuna mtu kakulazimisha?
Hapana,
Mwenyewe umeamua.
ndio.
Kwa hivyo mtainua kidole kimoja cha kulia, mkono wa kulia.
Ndio,
Nafikiri mic utaweka kwa hiyo mkono mwingine.
ndio.
Alafu tuinue kidole kimoja, ishara tu kwamba Mungu ni mmoja.
Aye,
Alafu mtarudia baada yangu.
aye.
Sema bismi, semeni bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo.
Aye.
Rudia baada yangu, rudieni baada yangu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Na kwa maneno hayo machache, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Sijui ungependelea jina gani katika Uislamu?
Ismail
Ismail. Takbir. Alafu na mkeo sijui angependelea jina gani?
yeye mtoto sina.
Alima. Takbir.
Allah.
Hao watoto hao tayari walikuwa Waislamu tu, hawajabalehe. Na najua walikuwa hawajabatizwa.
Nikupewa tu majina tu basi.
Lakini majina mmechagulia jina gani ya watoto? Tuna Ismail hapo na Halima. Ehe.
Haya, watoto kidogo.
Zawadi Kasaya.
Zawadi.
Zawadi.
Eh.
Haya.
Abdurrahman yuko wapi?
Ungependa jina gani?
Muislamu.
Jina.
Jina gani ya Kiislamu ungependa?
Zawadi.
Zawadi. Wapi?
Eh?
Huyo mtoto mdogo.
Alima.
Halima ni mamako. Mama mpatie jina. Naona mpenda Zawadi, mimi nikuchagulie. Nimpe Sara.
Sara.
Takbir. Na unajua mimi naitwa Ibrahim. Uniwekee vizuri.
Mashaallah.
Au unasemaje Waislamu?
Ibrahimu na Sara. Asante.
Karibuni sana katika Uislamu. Kwa hivyo nafikiri mwalimu
Awekewe vizuri anatunziwa.
Idris, hebu wapatie habari za mwanzo na uweze kuchukua details zao.
Alafu mtoto mwingine apewe jina ya Kiislamu basi. Wewe utamalizana nayo huko. Waje na viti zao.
Haya, Mike turudishe mezani.
Wapite pite ni tu.
Ndugu yangu, nataka source ya information yako. Kama hauna utafute, tuende kwa mtu mwingine.
Haya,
Hatuwezi kuwa tuna discuss hearsay hapa. Hapa tuna discuss vitu zimeandikwa.
sawa. So nilikuwa naomba hivi, hicho kitabu cha hadithi, if you have it, kama uko nacho ama kama kuna Muislamu wako nacho hapa. Waislamu wangapi wako na hicho kitabu cha hadithi sahi kwako nyumbani? If you have hadithi hiyo ya Muhammad, where is it?
Hadithi gani?
Gani namba
Kama uko
Hadithi ziko nyingi.
ngapi?
nayo please, if you have, kama unaweza niazima nisome ama ninunue, uniambie tu mahali nitaenda nitanunua nisome ndio nielewe.
Mimi nimekuambia ukitaka kujua maisha ya Nabii Muhammad, hiyo kitabu niko nayo na nitakupa bure, hata sitakuuzia. Lakini sijakuja nayo hapa leo.
Thank you. Utakuja nayo lini?
Nitakuletea kesho. Ni ahadi ya Kiislamu. Sisi hatutoe ahadi ambayo hatutimizi. Kweli au si kweli Waislamu?
So, nikisoma,
Wewe kama intention yako tu ni kumjua Nabii Muhammad, hiyo nitakupa bure.
yes. Haya, can I ask one final question?
Huyo Abed huyu ndiye anachanganya hapo maneno.
Naam.
Huyo hapo.
Nikisoma, if it's true, just kama ni ukweli ni sawa, kama si ukweli ni sawa. When Muhammad was conquering, alipokuwa akikuja na conquer, inasemekana alikuwa anachukua 20% for himself, Anawapa hao wengine 80%.
Wewe wacha kuchanganya maneno hapo.
Nimekuambia ndugu yangu, next time you want to ask such questions, come kuja na ushahidi.
Hiyo kama ni uongo, sema ni uongo.
Hiyo source ya information yako, hiyo source ya information yako it's not true.
Ah, is it true or false?
Kweli au si kweli Waislamu? Hii information yote unaleta ndio tunasikia mara ya kwanza toka tumezaliwa.
Haya, is it true Muhammad had 13 wives? Is it true that he had 13 wives?
Kiswahili, Kiswahili jamani.
Ni ukweli Muhammad alikuwa na bibi 13?
Alikuwa nao 9.
9. Kwa hivyo sio 13. Na bibi 9, is it true, ni ukweli walipokuwa wakienda vita, kama tuende vita na huyu auliwe, nilikuwa anachukua bibi ya huyo jamaa?
Si kweli.
Haya, sawa.
Umekuja na source za uongo tu leo zote, hakuna hata moja umekuja nao ya kweli. Na juzi ulivyokuja hapa na moto nikafikiri kuna kitu. Sasa leo badala ya kuja kutetea Biblia na ile hasira uliyokuja nao juzi, utaki yule jamaa ongee na mwenyewe ndo amebeba mkono. Mpe mic huyu. Huyu aliyebeba mkono, alafu tunarudi kwako. Ehe.
Okay, next pastor. Mimi kitu cha muhimu nimegundua katika hii Biblia na Quran.
Wewe mtoto, unajua leo t-shirt ya sielewi.
Muhammad alikuwa Muislamu, Yesu akakuwa Muislamu pamoja hata na familia yake yote.
Ngoja nakwambia hivi, subiri kwanza. Najua hata kama umenikataa, hii haiwezi kuwa barabara, mimi nitauza na nishaanza kuuza.
Na Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Nasema hivi, nishaanza kuuza, nishakula mali kidogo, pesa kidogo upande moja, nishauza hiyo basi.
Muhammad pia alikuwa anaenda msikitini. Na sasa kwa maandiko ilikuwa nasema kama kawaida yake alikuwa anaenda kila siku, si ndio Yesu?
Sasa kesho nauza ingine hapo, ndio ninafunga kiwanja hivi, kiwanja hivi.
So mimi leo jambo tu ya muhimu juu nimegundua ukweli, na mimi pia nataka kufuata njia ya kina Yesu. Ile Yesu akirudi pia mimi anipate msikitini, na akirudi pia Muhammad pia akirudi anipate msikitini.
Waislamu takbir. Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu? Karibu sana katika Uislamu. Na leo muadhara tamu, yaani leo ni shahada baada ya shahada.
Asante.
Alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Asante. Hakuna hiki mtu amenilazimisha, umeona tu kweli, na hata kuna kufunga wengine wamefunga wamekufa.
Umeona tu ukweli.
Mimi nimeona uongo iko katika kanisa saa hii, na tena ni mingi mpaka imenishangaza.
Sana sana.
Na tena pasta huyo anawazika katika mchanga yake ijulikani, ndio wanafukuliwa leo. Na usiku mwingine walipatikana tena sijui 14 tumesoma kwa gazeti.
We.
So ni uongo. Na juzi kwa tunaongea hapa baada ya madhara imeisha. Wakaniambia kama umeona Catholic haifai, nenda hizo kanisa nyingine. Nikamwambia hiyo kanisa nyingine nitapata Biblia tofauti na hizi, ama ni hizi hizi tu. Yesu alikuwa anaenda msikitini. Nikasema basi mimi kama Biblia ni moja, wacha tu mimi niende hiyo pande nyingine nikuwa Muislamu.
Ah, sawa. Sasa weka kidole kimoja juu hivi, chukua upande wa kulia, mkono wa kulia. Au utasema baada yangu, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na mtamko kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye ndio kwa haki
ila Mungu mmoja tu.
ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na mtamko kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Ndugu yangu, kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu.
Asante.
Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Sasa unajua huku kuja huku kwa VIP, kuja tuna kiti yako huku kwa VIP. Oh, ngoja kwanza, nilikuwa nimesahau. Unajua huyu ndugu yetu alikuja hapa hana dini kabisa. Sasa leo amepata dini, akawa yuko pale katikati, na tukamwambia kabisa abakie hapo katikati, kwa sababu huku kwingine sio kuzuri na huku penye anasonga ndio kuzuri. Leo amemalizia kabisa Uislamu, takbir. Kwa hivyo ungependa jina gani katika Uislamu?
Mimi ningependa jina Omar.
Omar. Takbir. Na Omar alikuwa ni mwamba kweli, na pia ulikuwa mwamba hapa. Si unaona huyu jamaa alikuwa na bodaboda juzi hapa, tukaenda na wewe, akaanza oh, toka hapo, karudi mwenyewe. Na pia nakuona ndugu yangu unakuja tu taratibu. Kitabu ya hadithi nitakuletea inshallah, na sikuletei kwa nia ya kwamba uende usome tu, nakuletea nikiwa na nia nzuri kwamba ukishamfahamu Nabii Muhammad utaweza kumfuata inshallah. Sema inshallah.
Insha Allah.
Waislamu hapo tusongeni kidogo, songeza kiti.
Sasa nakataa.
Hebu mpe huyu. Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia. Asalamu alaikum Waislamu.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Vincent Fondo. Mimi nitakwambia mimi sio Mkristo wala Muislamu, lakini napenda kusoma vitabu vyote, hasa Biblia napenda kuisoma, Quran pia wakati mwingine naisoma, na ningependa kujua ukweli hasa.
Naam.
Wacha nianze tu na wewe hapo ulipo. Nabii Muhammad alikufa,
Naam.
atafufuka?
Siku ya Kiyama.
Sawa sawa.
Hajafufuka kwa sasa.
Kwa mujibu wa Quran, Yesu alipaa akaenda juu mbinguni ama
Alienda mbinguni, hajakufa.
kwa mujibu wa Quran, Yesu kuna dhambi yoyote ambayo alifanya akiwa huku duniani kwa hizo miaka zake 30 na kitu?
Qur'an haijataja madhambi.
Haijataja dhambi, haijataja dhambi ya Nabii Yesu na haijataja dhambi ya Nabii Muhammad.
Manabii hawana madhambi.
Wote hawana dhambi kweli? Una uhakika?
Sana.
Wacha ndio, hamna shida, sawa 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 sawa, tuenda nawe utaratibu
Mimi najua kwa nini. Ngoja kidogo. Taratibu. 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 Unajua kuna wakati ambapo unajibu hivyo, mtu anaweza ona kama pengine anajibu kitu tofauti na maandiko. Wakati Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aombe msamaha kwa dhambi zake na dhambi za waumini, ni madhambi yetu ndio alikuwa anamtia mzigo ule nabii wa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe, wewe ukitaka nikikuuliza unipatie dhambi yake utanipa?
hapo, nakubaliana na wewe. Swali lako, jibu lako nimelikubali. Swali lingine ambalo pia ningetaka kujua hasa kwako, Mtume Muhammad ni mtu amekuja baada ya karibu miaka 600 baada ya Mtume Isa kuja, sio? Ni kweli ama urongo?
Ni kweli.
Na haya mambo hasa tunaambiwa alitumiwa Qur'ani iliyo takatifu kutupea Waislamu ili at least iwe mwongozo kwa Waislamu wote, sio?
Naam.
Na kuna mambo mengi hasa kwa Qur'ani ambayo yanafanana na yale yenye kwa Biblia.
Sio Waislamu watu wote.
Naam.
Mimi kama mimi sio Mkristo, mimi sio Muislamu. Nikisema kuwa Nabii Muhammad aliiba mambo mengi katika Biblia, nitakuwa nasema urongo?
Sana, uongo sana. Mpe mic. 757 Qur'an.
Aya sema 757 Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Inasema mwalimu, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Aya, mpe mic. Muhammad hajui kusoma wala kufanyaje?
Aliambiwa ikra, read.
Ngoja kidogo.
Achari ya pilipili.
Nasikia na nimeelewa ile andiko
Inasema hajui kusoma wala kufanyaje?
wala kuandika.
Hakuwa anajua kusoma Biblia.
Ndio.
Lakini yale ufunuo aliyoletewa hiyo alisoma, kwa sababu ni ufunuo anaofunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, nakuelewa hadi hapo. Na
Hebu mpatieni ndugu yetu kiti, anakaa chini kweli.
swali lingine ambalo
Muislamu apeane hapo kiti. Hiyo meza hiyo ina umuhimu sana. Wale ndio wenye viti. Yaani viti zote zikiisha, hata hii yangu mimi nitapeana. Wale ndio wana umuhimu sana na hizi viti. Watu ukalia hizo viti wakisilimu. Mtu anakalia wakisilimu. Sasa tukiwanyima viti.
Swali lingine ambalo pia ningependa kuuliza ni kuwa at least Waislamu walijitengenezea jina, Wakristo nao walijitengenezea jina kutoka kwa mtu Apostle Paul ambao wamesoma Biblia.
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio?
Waislamu hawajajitengezea jina. Hiyo si kweli.
Sijasema jina, labda hujanisikia vizuri. Nimesema dini limetengenezwa na Mtume Muhammad.
Si kweli.
Uislamu ulikuwepo hata kabla Muhammad, sio? Lakini nani amekamilisha huo utume?
Kukamilisha.
Ndio.
Kuna tofautisha kati ya kukamilisha na kutengeza.
Ndio, hapo na kutengeneza, ndio.
Kwa hiyo mimi naweza anza jengo, nikafa, fundi mwingine akakuja kumaliza, yeye ndo alimaliza, alianzisha.
Sasa kwa mujibu wako Islam ilianzishwa na Mtume Muhammad.
Haikuanzishwa na Muhammad.
Ilikuwepo hata kabla Muhammad akuwepo.
Mpe mic. Mimi hutumia maandiko 22:78 Qur'ani.
Uzuri amesema ni msomi wa Qur'ani na Biblia. Inasema katika 22:78 inasema mwalimu,
Ana leo isilimu nanifurahisha. Yaani leo watu wanataka wamjue tu mtume.
Kabisa.
Mambo na Yesu leo hakuna mtu anataka.
Leo Yesu hayupo. Haya ya
Na mumjue mpaka Muslimu inshallah. Waislamu sema inshallah.
Insha Allah.
Ehe.
Hata mwalimu, twende na andiko. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ehe. Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ehe. Ehe.
Nayo ni dini, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu anayo.
Ehe. Mpe mic. Dini hii ni mila ya baba yetu.
Fanya ufala. Nilikuwa nimeweka post nachukua wale na hakuna kitu nachukua.
Malizia andiko, nimeisikia yote.
Malizia, nataka umalizie. Ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Na sitasahau hizo hoja. Ehe.
Ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ehe.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Ehe. Ehe. Eh. Mpe mic. Katika Qur'ani tumeitwa,
Andiko ishasema.
imesemaje?
Kila mtu amesikia.
Mimi nataka kujua kama ulisikia.
Nimesikia na nimesikia hoja yangu.
Umesikia kweli?
Hoja yangu bado hujaimalizia.
Hoja yako ilikuwa nini?
Nataka tunaenda kwa utaratibu. Nikiuliza swali moja ukijibu kuandikwa hapo sina wasiwasi.
Sasa si wewe ndugu yangu umeuliza Muhammad ndiye alianzisha Uislamu nikakukataza.
Ndio. Nimesikia. Si tayari umetoa andiko nikasikiza.
Sasa Kwa hivyo sio Muhammad alianzisha.
Nimesikia.
Haya.
Sio ishaisha. Sasa
Kocha ameanza tena.
Mimi haya siyatumii. Haya ni watu. Mimi nakwambia mimi sio Mkristo wala Muislamu. Si umenielewa hadi hapo?
Hapo nishakuelewa.
Umenielewa kabisa? Mimi mtu napenda kusoma. Napenda pia kujua mambo mengi kuhusu dini tofauti tofauti.
Aha.
Na pia hapo swali langu ambalo umenijibu lingine pale bado nakuuliza tu swali lingine. Sasa ukiangalia watu wawili kwa mujibu wako, kwa sababu mama Yesu, mama ya Isa ambaye ni Mariamu yupo kwenye Qur'ani, sio?
Naam.
Ana andiko lake, sio? Huyu Mtume Muhammad ambaye kwa mujibu wa Waislamu hasa kwenye miadhara kama hayo wanasema kuwa Wakristo wanatumiwa mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad. Kuna mahali popote yupo kwenye Biblia ambapo Wakristo wanafaa wajue kuwa Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho ambaye, na usinitolee andiko kwenye Quran tafadhali. Nataka utoe andiko sawa sawa, siongei na wewe. Nataka andiko kwa Biblia ya Wakristo kuwa kuna mahali Muhammad atakuja wa mwisho, yeye ndio mtume wa mwisho ambaye atarudi.
Unataka kwa jina?
Yeah?
Kwa jina au kwa ishara?
Kwa Biblia hamna pale popote kuna ishara. Jina zipo.
Kwa mfano, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha tu nimalize tafadhali. Nisikize tafadhali. Nataka tu nisikize.
Ehe.
Nisikize, wacha tu nimalize swali langu. Kwenye Qur'an Mtume Isa yupo. Na tukimsoma bado ni Jesus tu mmoja wa Wakristo. Ama kuna mahali popote kuna ishara ya Yesu mahali kwenye Qur'an? Hakuna mahali popote kwenye Qur'an.
Ishara ya nani?
Jina ya Yesu kuwa kuna jina ya ishara kwenye Qur'an haipo. Mama ya Yesu ametajwa kwenye Qur'ani, Yesu mwenyewe ametajwa kwenye Qur'ani. Kwa ni mtume ambaye alikuwepo. Hasa mahali mnatofautiana na Wakristo ni kukufa kwake na kufufuka. Hayo peke yake ndio mnatofautiana. Ilhali nyinyi kama Waislamu ama kwenye Qur'ani pia imeandikwa kuwa alipaa akaenda wapi? Akaenda mbinguni na kuna wakati atarudi. Sasa mahali bado swali langu mimi nauliza, katikati ya watume wawili tuna Mtume Muhammad ambaye alikufa na akazikwa, na mahali penye alizikwa tunaweza enda na tupapate. Huyu Yesu ambaye ni mtume wa Wakristo ambaye wanaamini kuwa ni Mwenyezi Mungu hakukufa wala kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ishara ya maajabu, sio kama Mtume Muhammad mwenye alizaliwa kwa njia ya kawaida na akafa kwa njia ya kawaida akazikwa kwa njia ya kawaida na yupo kaburini. Mambo yake ya kiama anasubiri Allah, mala ndiye anasubiri mambo yake. Hasa nikiuliza wakati mnaomba, wakati mnatoa sala mnasemanga Muhammad afanywe nini jinsi alivyofanya Abraham na kina nani? Ndebu, tafadhali ningependa uniambie hayo.
Unajua ndugu Una maswali zaidi ya 20 umeuliza so far, lakini nikianza kuongea unanikatisha.
Ndio.
Sasa nitajibu gani niwache gani?
Mimi hakuna kitu chochote.
Ngoja ngoja kidogo.
Ndio.
Kuna mambo umesema of which are not right.
Ndio.
Kuna mambo umesema ziko sawa.
Kama yapi ambayo nimesema ambayo hayako sawa?
Umesema kwamba Yesu ni mtume wa Kristo, si kweli. Yesu ni Muislamu na ni mtume wa Waislamu.
Hapana. Ngoja.
Hebu peana hapa mic. Mimi nimekwambia leo nyinyi mtaendelea kushindana tu wakisilimu.
Tafadhali, tafadhali usinikatishe.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo, sikukatishi.
Unajua kunikatisha.
Kuna vitu mimi huwa sicheleweshi. Peana hapa mic kwanza.
Wacha niulize swali basi.
Utauliza tu dakika moja, sio kwamba nakukatisha, ni dakika moja tu. Leo yani, leo tumeamkia neema za shahada. Hiyo ni ya ngapi? Ya nne,
Ya nne.
ya nne kwa leo. Waislamu takbir. Ndugu yangu unaitwaje?
Naitwa Eric.
Eric. Kuna mtu kakulazimisha kuwa Muislamu?
La hasha.
Haya, weka kidole kimoja juu, na kama kuna mwingine kuja tu. Leo inaonekana leo ni siku ya watu kuingia tu, au unasemaje Waislamu? Watu wanauliza kuhusu Muhammad na watu huku wanasilimu. Sema bismi Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Kwa maneno hayo machache, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Sijui ungependelea jina gani katika Uislamu?
Salim.
Salim. Takbir! Kwa hivyo ndugu yangu Salim, karibu sana upande huu. Hebu peana pale mic. Na huku kumejaa. Hebu nisalamiane huyu mgeni mwingine. Kwanza kuna wale sijawahi salamiana nao kabisa.
Mpishe ukaenda zungumza na Sheikh Idris.
Huku kando ya Abednego. Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Mimi kwa majina ni Ibrahim na ni Muislamu.
Abbas. Changamka.
Mimi ni Musa, ni Mkristo.
Musa na ni Mkristo.
Acha bwana.
Naam.
Unasemaje? Ungependa kusilimu?
Mimi Musa niko hapa.
Mimi nikiona kweli nitaslimishwa, lakini sijaona kweli.
Yeye ni Moses.
Wapi hujaona ukweli?
Ya kwanza umedanganya ya kwamba Yesu, wakati umesilimisha hawa watu, unadanganya ya kwamba Yesu sio Mungu.
Wapi?
Na mimi nikikutolea kwa Korani Yesu ni Mungu, utaamini?
Kumbe imemuuma.
Toa.
Nitoe 3:39 Korani na kusomea haya mawili alafu katae.
Haya.
Yaani Qur'ani iseme Yesu ni Mungu.
3:39 Qurani.
Hiyo ndio Qur'ani itakuwa hiyo ndio itakuwa ameandika ya kwanza hii Kenya.
Ay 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 ay. Subhanallah.
Waislamu, hii leo kali.
Yaani Qur'ani iseme Yesu Mungu.
Hiyo Qur'ani ni tu.
Haki hapana. Ai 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 ai.
Toka nilipozaliwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndio itakuwa yako ya kwanza kwa hii Kenya.
Huyu ni Mkristo wa kwanza.
Duplicate. Inasema mwalimu 3:33 na 9 Qur'ani inasema mwalimu,
Leo Qurani nataka kusema Yesu Mungu.
Ah ah.
na Qur'ani inakuwa direct.
Ah, hiyo leo ikisema Mungu.
Yaani Waislamu mnasomaga tu mnapita hapo mahali.
Ah ah.
Mnasomaga tu mnapita mpaka huyu Mkristo leo amesoma akaiona. Mashallah.
Wacha tusisome kama fasihi, tutolee majazi.
Haya.
Wacha tuisome Qur'ani yenyewe. Inasema mwalimu, mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto. Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Ampe mic.
Sasa ile neno Bwana, ile neno Bwana anataka kulinganisha kwa Biblia ati Yesu anaitwa Bwana ndio Mungu.
Haya, tulia tu, usizungumze. Mimi nimesema ninathibitisha, sawa? Hapa ni Yahya anaambiwa
Ya kwamba mtoto atakayezaliwa hapo atazadikisha yule atakayekuja ambaye ni Nabii Isa, naye atakuwa Bwana kabisa, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo
Eh.
Hapa sasa zinaanza.
Isa ni Bwana, si ndio?
Eh.
Aya, Korani 39:29 tuone kama Mwenyezi Mungu sio Bwana.
Ampe mic.
Hapa ni inna lillahi, Mwenyezi Mungu atusamehe.
Yaani hii mahesabu ya kichungaji na matatiza.
Hiyo hesabu zake za
Soma.
Aya mwalimu, 39:29 Qurani inasema mwalimu, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtume mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Eh. Mm. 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 Mm.
Je, wako sawa katika hali zao? Endelee. Inasema mwalimu, alhamdulillahi, lakini wengi wao hawajui. Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
shughulika na bwana wako mmoja tu, naye ni Mwenyezi Mungu, sio Yesu.
Asante. Hapo ushughulike na Bwana wako mmoja tu, nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa Korani anaitwa nani?
Bwana.
Na Yesu anaitwa nani?
Bwana.
Kwa hiyo kwa nini sasa unakataa Yesu sio Bwana?
Mpe maiki, mpe maiki. Rudia hiyo hiyo andiko ya pili kisha tuende ya kwanza.
Sasa
Hiyo hiyo ya pili unafunga msomaji, hiyo ya pili. Mbona unaifunga? Hiyo ndio umemalizia.
nianze na ile aliyosoma ya pili hiyo.
Hiyo mwisho hiyo ndio umemalizia ya.
Ndio hiyo hapo sasa.
Ehe.
Ni 39:29.
Eh.
Wacha adandie gari kwa mbele.
Na hii ingine usifunge.
Asifunge mwalimu, na kuelewa wewe unakanyaga kwenyewe, bibi anamchoma mwenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Inasema mwalimu, Mwenyezi Mungu anakupigiani mfano wa mtu mwenye mabwana.
Eh. Mpe mic. Mtu mwenye manini?
Maliza, mimi sitaki niuliza swali.
Ah,
Taratibu.
Ngoja.
umetoa andiko mwenyewe.
Taratibu.
Mwalimu ngoja.
Taratibu.
Ibrahimu ngoja.
Mimi nimekusikiza wewe sikiza, penye ulikuwa na swali kwa hiyo aya umeniuliza nikajibu.
Sasa
Penye mimi nina swali ni haki yangu pia nikiuliza unijibu.
Mimi nilimaliza hoja nikakuachia ujibu.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Wewe nao ujibu, alafu niulize swali.
Mpe maiki, si ndio hiyo na kujibu. Soma.
Yaani bwana, inasema mwalimu, Mwenyezi Mungu anakupigiani mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana.
Ehe. Ehe. Mpe maiki.
Anayo.
Mabwana wagani?
Wacha kuniuliza Korani. Mwalimu, maliza hoja yako.
Mpe maiki.
Maliza, mimi hoja yangu inabaki.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Maliza hoja yako
Ile andiko
Mpe
yote.
kumbe debe tu.
maiki. Hata mimi ni Bwana. Kwa hivyo nimekuwa Mungu, nishamaliza. Hata mimi ni Bwana.
Hata mimi ni bwana mwalimu.
Hebu mabwana wangapi wako hapa?
Mabwana tuinue mkono bana.
Hao ni mabibi,
Ni mwanaume.
Hao miungu zako wote.
hao ni mabibi wanafinywa hao.
Kwa hiyo nikitaka kuelimisha hutaki. Sasa mimi nimeenda na yake.
Timu hizi.
Hao wote mabwana. Kwa hivyo hao miungu yako yote. Ukikaa hapo tuangalie na heshima. Uangalie watu, tunaangalia miungu. Kaa na heshima, kaa na adabu.
Na inafaa tuabudu hapa hivi.
Mwalimu, hiyo naona kama ni ngumu. Wacha niulize na
Mpe maiki, sio ngumu. Ukijibu inakuwa rahisi. Soma andiko.
Mwalimu.
Hapa ni practicals.
Mtanipea meno walai leo na imekuwa imekatika.
Wewe ni uking'ang'ania tu neno ikishasema Bwana, hutaki kutofautisha Bwana kivipi na nini, inakuwa tayari ni Mungu. Hata mimi ni Bwana.
Lazima tu. Hata mimi ni bwana wa mtu. Inasema mwalimu, Mwenyezi Mungu anakupigani mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana.
Mpe maiki.
Anayo.
Hao mabwana ni mabwana, si mabwana?
nikiongea unanikatisha.
Nimekuuliza, hao mabwana ni mabwana au sio mabwana?
Mwalimu, tuende polepole. Mimi nilikuwa nimefanya hivi, nilimaliza hoja nikakuuliza swali.
Time hiyo mwanangu ya 9, alafu kabaridi kanaanza kuingia.
Na mimi nataka umaliza hoja zako zote uniambie si kweli. Hii ndio itakuwa haki.
Mpe mic. Rudi kwa 3:39 Qur'ani. Sina time ya kupoteza.
Haya.
Sina time ya kupoteza. Seriously. We cannot be discussing some things from nowhere. Kwamba Qur'ani ikitaja Bwana au mabwana, it has got nothing. Lakini ikishasema tu Yesu Bwana anakuwa Mungu.
Haya, mwalimu
Na hao mabwana wengine ambao wametajwa katika Qur'ani, hata wakina Omar tunawahitaji.
bwana Sayyidina.
Sayyidina Omar, maana yake nini? Wanakuwa miungu.
Bwana, tumieni akili wakati mwingine, sio kuja tu na chuki dhidi ya Uislamu na kutaka kupandikiza Mungu ndani mahali penye hayuko. Hii hapa umekuja with fixed mind, ndio maana hata kujibu unakataa. 3:39.
Kwa mafundisho ya watu 3:39.
Eh?
Mwalimu.
Eh?
Inasema mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto mwite.
Eh. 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 Mwenyezi Mungu kwanza, aya unaoitoa inasema Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kwamba utazaa mtoto, sio utazaa Mungu. Sasa mimi nikwambia sio Mungu, what else? Mimi nikiona mtu nikatoi mtoto, mtu anavalishwa nepi, akikuni hata hawezi kutamba mwenyewe mpaka aoshwe. Ukipata Mungu wako anaoshwa mavi, hiyo si Mungu. Kwanza before uanze kusema Yesu ni Mungu, kumbuka alikuwa mtoto mdogo. Kweli au si kweli?
Ni kweli?
Angalia tu sifa za mtoto mdogo. Anakuni anacheza ndani. Mungu wako ukimpata ndio hiyo. Hata nguo hajavaa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Endelea. Tukisema Yesu si Mungu tunajua kitu tunasema bwana. Hata bila maandiko there are some things that don't make sense. Kama Mariamu mamake Yesu angekuwa na tabia ya wanawake wa siku hizi, akaaboti hiyo mimba, leo mngekuwa na Mungu nyinyi? Kama angetoa mimba ya Yesu mngekuwa na Mungu nyinyi?
Wangekosa.
Na wakati Mariamu yuko katika tumbo, wakati Yesu kwa tumbo wa Mariamu, na Mariamu alikuwa anaabudu nani? Mimba yake. Kuna vitu zingine before mwanze kusema tu na kung'ang'ania, unakuja na fixed mind. Ukiulizwa swali hutaki kujibu kwa sababu ile iliyokutoa penye imekutoa ushafikisha kwamba Yesu ni Bwana na Mungu ni Bwana, kwa hivyo Yesu ni Mungu. Alafu unaamua hautaki kujibu, hutaki kudiscuss. Sasa kwa ajili hutaki kujibu, hutaki kudiscuss, pokea sindano taratibu, endelea na andiko.
Inasema
Hapa kuna dialogue, but when you close the room for dialogue, fungua masikio, kula elimu.
wacha tuweke kwa ile jiko ya mtura. Mwalimu. Inasema mwalimu. Niendelee ama nianze?
Endelea.
Naendelea. Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa.
Atasadikisha mtume atakayezaliwa. Hakuna aya katika Qur'ani imesema Yahya atakuja kusadikisha Mungu atakayezaliwa. Next time you claim the Quran inasema Yesu ni Mungu, check what you are reading. Sio kuja hapa na mentality ya Kikristo ile umepewa na pastor alafu unakuja kutupa hapa.
Namwambia na bahati sana.
Hiyo inasema kabisa Yahaya anakuja kusadikisha habari ya mtume atakayekuja baada yake, sio Mungu atakayekuja baada yake. And if God comes after you, then you are a dead man. Soma andiko.
Inasema mwalimu, kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
Na huyu mtume anazaliwa kwa neno linalotoka kwa Mungu, sio huyu Mungu anazaliwa
naye ni Nabii Isa.
naye ni Nabii Isa. Hii maneno yote uliposoma hii andiko hukuona nabii, mtume, mtoto, hukuona.
Anaona tu moja Bwana.
Wewe kama uko na andiko Yesu Mungu toa, lakini sio kuja hapa kusingizia watu. Hebu Waislamu takbir. Hebu nione Waislamu ni wangapi? Wangapi tulikuwa hapa juzi? Tuweke mikono chini. Wangapi tulikuwa hapa juzi? Juzi tulikuwa na ahadi fulani.
Mimi nilikuwa